بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rajab mwaka 1442, katika darsa ya silsila Qasas al-Anbiya alayhi salatu wassalam, tulianza katika vikao vilivyopita kumzungumzia Nuh alayhi salatu wassalam, na katika kikao kilichopita zaidi tulieleza asalib, njia za da'wa alizozitumia Nuh alayhi salatu wassalam, huenda wakakubali da'wa anawalingania nayo ili iwe ni sababu ya wao kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Lakini tukaona kuwa watu wake au umma wake walimkabili kwa kejeli na udhia nyingi ambazo walimfanyia Nuh alayhi salatu wassalam, kama kumwambia Nuh alayhi salatu wassalam, bal nadhunnukum kadhibin, sisi tuona kuwa nyinyi ni waongo. Walau shaa Allahu la anzala malaika, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala ataka angeteremsha malaika kuwa mtume, si wewe. Kisha wakamwambia pia ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, maneno unayozungumza ewe Nuh hatujawahi kuisikia kwa wale babu zetu waliopita. Kadhalika wakimwambia in huwa illa rajulun bihi jinna, hakuwa isipokuwa ni mtu ambaye ana wazimu katika kile anachokizungumza. Yote haya walikuwa wakimudhi nayo Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo walikabili da'wa ya Nuh alayhi salatu wassalam birraddi wal adha, kwa kuikataa mwanzo ile da'wa wakamrudishia mwenyewe maneno anayozungumza hawayataki, na pia wakaanza kumudhi Nuh alayhi salatu wassalam. Sote tufahamu kuwa Nuh alayhi salatu wassalam, ukisoma katika Qur'an utakuta aliudhiwa sana na watu wake, bali mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akafikia kusema wa qauma nuhin min qabl innahum kanu hum adlama wa atgha. Katika umma Allah subhanahu wa ta'ala aliwaeleza kwa sifa ya dhulma na sifa ya kutupa mipaka katika uovu ni watu wa Nuh alayhi salatu wassalam. Kanu hum adlama wa atgha, ni watu madhalim zaidi na waliotupa mipaka kuliko wengine. Naam, hakuna aliyekuwa aweza kusubiri udhia mfano wa udhia kama huu isipokuwa mfano wa mitume kama hawa Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye ni katika ulil azmi min ar-rusul, akasubiri katika udhia aliyoipata. Ittahamuhu biljunun, kama tulivyotaja, walimtuhumu Nuh alayhi salatu wassalam kuwa ni mwenda wazimu. Allah subhanahu wa ta'ala sema kadhabat qablahum qaum nuh fakadhabu 'abdana wa qalu majnun wazdujir. Wakamwita Nuh alayhi salatu wassalam wazi wazi, huu ni majnun, huyu ni mwenda wazimu. Fa subhanallah, mtume wa Allah alayhi salatu wassalam awalingania wao katika mambo ambayo ni kheri kwao wao hapa duniani na kesho akhira. Hakuwaamrisha jambo ovu isipokuwa amewaelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mkabala wake aambiwa kuwa ni mwenda wazimu. Kadhalika tahamuhu bidhalal, wakamtuhumu Nuh alayhi salatu wassalam kuwa ni mpotofu. Qala almala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Wale mabwenyenye wale waungwana ndio wanaowaita wakubwa wale katika jamaa zake, wakamwambia Nuh alayhi salatu wassalam, inna lanaraka fi dhalalin mubin, hakika sisi tukuona wewe uko katika upotofu wa wazi. Na Nuh alayhi salatu wassalam akawarudishia na kuambia, ya qaumi laysa bi dhalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin, wallahi enyi watu wangu, mimi sina upotofu, mimi ni mtume mmetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu wote. Kadhalika ittahamuhu biljadal alaqim, wakamtuhumu Nuh alayhi salatu wassalam kuwa awaletea mijadala tasa isiyokuwa na faida yoyote. Qalu ya Nuh qad jadaltana fa aktharta jidalana Ushakuja ukajadiliana na sisi sana, mijadala isiyoisha ambayo haina faida yoyote. Bali wakamkamia Nuh alayhi salatu wassalam kuwa asipokoma watampiga kwa mawe. Qalu la in lam tantahi ya Nuh latakunanna min almarjumin, wewe Nuh usipokoma wewe na haya maneno unaotulingania sisi kuyafuata, basi utakuwa katika wale wanaopigwa mawe. Imana watamshika wamweke mahali kisha wampige kwa mawe. Wakamfanyia maskhara kama tutakavyoona huko mbele Allah subhanahu wa ta'ala atakapomwamrisha kujenga jahazi. Wapita watu wa Nuh wakimwangalia Nuh, sasa ndio waanza kufanya maskhara na istizaa, tumehakikisha kweli we una wazimu. Huku wapita wafanya istizaa, kisha wakimwambia wayasna'u alfulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, kila wakipita wafanya maskhara. Wafanyaje? Tengeneza jahazi hapa tena kubwa ili walitengezea wapi? Nchi kavu, alafu utalivuta vipi baharini ili? Fanya maskhara. Asbahta najaran baada idh kunta nabiyan. Wataja ahlu tarikh walikuwa wakimwambia leo umekuwa seremala, sijuzi ulikuwa mtume, leo ungeuka ungekuwa seremala wewe. Wamfanyia istihza. Hii ni katika udhia pia, na hakuna udhia mbaya kwa mtu wa haki kama mtu kumkabili na udhia kama huu wa maskhara. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Aisha radhiallahu anha, na hii ilikuwa ni baada ya vita vya Uhud, udhia uliopata kwa jamaa zako ni upi ndio udhia ambao hutausahau uliokuudhi kabisa? Mtume sallama hakutaja vita vya Uhud. Pamoja na kuwa vita vya Uhud Mtume sallama alipasuliwa uso, alivunjwa meno, Mtume sallama aliuliwa masahaba wake 70 na, lakini akataja yaumu Taif, siku nilipokwenda Taif. Alipokwenda kuwalingania watu wa Taif, wakairegesha ile dawa na kuikataa na kuzungumza maneno yasiyokuwa sawa. Hili jambo lilikuwa zito sana katika moyo wa Mtume sallam. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa kila mlinganizi wa haki. Hakuna jambo zito katika moyo wake kama ile haki anapoizungumza kisha mtu akaikabili kwa kuirudisha na kuifanyia kejeli. Wa asaul adab, bali wakamkosea adabu Nuh alayhi salatu wassalam. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Ya Rabbi, mimi mmewalingania watu wangu usiku na mchana. Alikuwa na bidii katika da'wa alayhi salam, usiku na mchana awalingania. Tena awalingania kwa bidii, lakini hakuna kinachowazidishia wao ule ulinganizi wao isipokuwa kuzidi kukimbia na kuwa mbali na haki. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, na mimi kila ninapowalingania ili warudi kwako uwasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wakimfanyia mbele yake, ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayru, wafanyia hivi. Unajua yazungumza wamwekea vidole kwenye masikio mbele yake istihzaan na kukosa adabu, kisha wajifunika na manguo yao hao. Wa asarru, wakawa wameganda katika kufuru waliokuwa nao na shirka waliokuwa nao. Wastakbaru istikbara, kisha wakafanya kiburi sana, kibri. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, amewalingania kwa wazi, amewalingania kwa siri. Wa kullu hadha lam yanfa' ma'a qaumi Nuh alayhi salatu wassalam, njia zote hizi alizotumia hazikufaa kwa watu wa Nuh alayhi salatu wassalam. Tizama jawabu alompa Nuh, niangalie makini. Qalu ya Nuh qad jadaltana fa aktharta jidalana, umejadiliana na sisi muda mrefu, mjadala usiokuwa na faida, alafu si watuambia Allah atatuadhibu ikiwa hatutokufuata wewe. Fatina bima ta'iduna, sasa ile adhabu unaosema kuwa sisi itatupata, hebu tuletee, in kunta minas sadiqin, ikiwa wewe kweli ni mtume, tutaka kuiona adhabu. Usawa alikuwa sema nini? Ikiwa wewe ni mtume, basi tuomba Allah atuongoze tukufuate, Kama wewe ni mtume. Lakini la, ikiwa wewe ni mkweli basi lete adhabu, tutaka kuiona sisi adhabu. In kunta sadiqan annaka rasulun min Allah tabaraka wa taala fa'tina biaya wa bi'adhab, tuonyeshe kama ni miujiza, kama ni adhabu, lete tukuone. Haina haja ukithirishe mijadala hapa. Wewe umesema kuwa ushatufikishia ujumbe na sisi tungukadhibisha, kama kumwambia hivyo. Umefikisha ujumbe na sisi tusema wewe muongo. Sasa ikiwa wewe mkweli tuletee adhabu. Hakadha raddu ala Nuh alayhi salatu wassalam. Faqala Nuh inma ya'tikum bihi Allahu in sha'a wama antum bimu'jizin. Jambo la adhabu haliko katika mikono yangu. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atawateremshia adhabu, wala nyinyi hamumshindi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam, hawakuwa na adhabu katika mikono yao, bali walikuwa hivi ndivyo wanavyowajibu watu wao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa awaambie kufaru Quraish, qul law anna indi ma tastajiluna bihi laqudiya al-amru baini wa bainakum wallahu a'lamu bidh-dhalimin. Kwa hili jambo haliko katika mikono yangu. Lingelikuwa katika mikono yangu basi tungemalizana zamani sana, lakini haliko katika mikono yangu, liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh na udhia yote hii aliyoipata, sabara ala qaumi, aliwasubiria akabaki na thabitan ala dini, mutawakkilan ala rabbi tabaraka wa ta'ala, amesimama imara awalingania watu wake, amebakia kama vile alivyokuwa miaka 950 alingania katika tauhid, miaka 1000 kupungua 50 aendelea kulingania, habadiliki, yuko vile vile msimamo wake kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mushfiqan ala ummati. Na hii utaiona katika ibara za Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala akitaja mitume wa Allah namna walivyokuwa wakiwaonea huruma umma wao, mpaka wakiwaambia inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, mimi nawaogopeni nyinyi adhabu ya siku kubwa, siku ya kiyama kuna adhabu kali. Jamaa zake hawakuzidi katika pale wanapolinganiwa isipokuwa kumzidishia udhia na maskhara, bali na kumkatisha tamaa Nuh alayhi salatu wassalam. Bimaana usifikirie iko siku moja sisi tutakukubalia maneno yako. Waqalu la tadharunna alihatakum, wakaambizana hivyo, msiwache miungu yenu, bakieni hivyo hivyo. Wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Hii ndio miungu walikuwa wakiabudu, wahusiana kuwa wasiiwache. Na hivi ndivyo walivyokuwa Makuraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa awalingania, walikuwa wakiambizana, animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad, mmepangiwa nyinyi bwana, mwache miungu yenu. Jamaa wamepanga mipango hawa, kwa hivyo fanyeni subra katika kuabudu wale masanamu mnaoabudu. Mpaka wakikutana na Mtume sallama njiani, wasema, wamwangalia Mtume sallam, ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, huyu ndiye anayetaja vibaya miungu yenu. Bali walikuwa wakisema wazi wazi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, in kada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, kidogo tu huyu angetupoteza tukaacha miungu yetu kama tusingekuwa na subra, laula an sabarna alayha. Yani wajifakhirisha kwa kuwa na subra katika nini? Katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo wanavyokuwa na watu wa batil wote wako namna hii katika kila asri, ni hivi hivi tu. Yeye ajiona katika ile batili yake akikakamaa pale, ni kama wakati mwingine ile haki yamdhihirikia wazi, aona hii sasa hapa, lakini niwache, alafu sasa yuanza kufikiria mambo mengine, wacha nisubirie tu hapo. Ukamwona mtu amekakamaa pale pale mpaka mauti yamfikie katika batil, wa iyadhu billah. Pamoja na haya, Nuh alayhi salatu wassalam Akaendelea na da'wa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Khalas, hataamini yoyote katika jamaa zako isipokuwa wale walioamini, bas kwisha. Hata ukawalingania vipi hawaamini hao. Haya maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, allamul ghuyub, amwambia Nuh, tosha hapo ulipofika. Hawa jamaa hawawezi kuamini isipokuwa wale ambao tayari washaamini basi. Kwa hivyo intaha al-amru, lan yu'mina ahad, kwisha, hatuamini yoyote katika wao. Addaita alladhi alayk, lile jukumu lilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala tayari umelifikisha, umetekeleza jukumu lako. Hakuna yeyote baada ya hao waliokufuata atakayekufuata. Nuh aliposikia maneno hayo, hapo hapo akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyar, ya Rabbi, usibakishe katika hii ardhi wanaoishi kafiri hata mmoja, waangamize ya Rabbi wote, asibaki hata mtu mmoja. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Kwa nini? Innaka in tadharhum yudhillu ibadak, ukiwawacha hawa wabakie katika hii ardhi watawapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hawazai watoto isipokuwa mijitoto miovu mikafiri kweli kweli. Ajuaje? Kwa sababu washaambiwa hawatoamini, khalas hawaamini. Hawa jamaa wataja ahlu tafsir walikuwa wakimshika Nuh alayhi salatu wassalam, wakimtandika, wakimpiga Nuh alayhi salatu wassalam, kisha wamwanike mahali, watoto wao wakiwaleta, mwamuona huyu mzee huyu, muongo mkubwa huyu, msimkubali. Hata akawaambia nini msikubali, wasia huo. Sasa wale watoto wakulia katika nini? Wakulia katika kufur na shirk, wakijua kuwa huyu bwana mwenda wazimu, huyu bwana ni muongo, huyu bwana ni kadha. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyokuwa wakikulia jail baada jail. Na Nuh alayhi salatu wasalam yuko na wao katika da'wa, si umri wake, katika umri huu uliotajwa hapa ni wa da'wa peke yake. Allah amempa umri Nuh miaka mingi katika da'wa peke yake, miaka 950. Si mchezo jamani. Wajua kutaja idadi ni sahali, lakini hebu fikiria mtu alingania watu miaka 950. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa hatuamini baada ya wale walioamini. Kwa baada ya kuambia hivyo akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala adhabu sasa ailete kwa jamaa zake, sababu si hawataki kuamini, Allah awaletea adhabu. Na hili alilitaja Nuh alayhi salatu wassalam katika hadithi ya shafaa, atakapoambiwa ya Nuh, anta awwalu rasulin arsalahu Allah ila al-ardi ishfa' lana 'inda rabbik, tuombee shafaa kwa Mola wako. Fayaqulu inni da'awtu ala qaumi, mimi niliwaapiza jamaa zangu, naona haya kwenda kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, niliwaapiza jamaa zangu. Sababu yeye aliwaapiza kwa ile dhiki waliomtia na udhia waliomfanyia na kufuru waliokuwa nao. Na kabla ya kuadhibiwa, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza jambo ambalo lilitokea na Nuh na watu wake, na hii ni tahaddi, challenge ambao baadhi wanaoviona wasema ndio muujiza ambao Allah amempa Nuh alayhi salatu wassalam. Watu wake walipomuudhi sana, wakawa wamkamia na kumwambia kuwa tutakupiga kwa mawe, la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin, na mengineo katika maneno makali waliotoa, tutakufanya hivi, tutakufanya vile, wakamtishia Nuh alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza sema, watlu alayhim naba Nuh إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت. Jamaa zangu, nyinyi mkiona kuwa hichi ninachokifanya ni kizito mno kwenu nyinyi, hampendi hivi ninavyofanya na walingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, huu ukumbusho ninaowakumbusha hampendi nyinyi, Basi naomba mfanye kitu kimoja. Mimi namtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuna mfano mzuri sana kwa walinganizi. Fa'ala Allah tawakkalt. Kisha akawaambia fa'ajmi'u amrakum ay la takhtalifu, msikhtalifiane, kubalianeni nyote nyinyi umma mzima. Fa'ajmi'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qudu ilayya wala tunzirun. Haya ni uweni kama kweli. Si msema mtanipiga mawe, mimi nawapa challenge, nifanyeni mnavyotaka, nyote kusanyikeni kisha mnifanye mnavyotaka. Ilikuwa ni itikadi ambayo iko kwa kila Muislamu na kila mtume katika mitume wa Allah. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Umma mzima ukikusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe na chochote kile, wallahi hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah tayari ameandika madhara atakupata. Umma mzima kusanyika. Kwa hiyo akawapa hii challenge. Hakadha tahadda Nuh qaumahu salawatullahi wasalamu alayhi. وهذا الكلام من نوح يدل على يقين وثقة بالله سبحانه وتعالى. Ni jambo laonyesha yaqini aliyokuwa nayo na namna alivyokuwa akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akamwambia ajmi'u amrakum ay la takhtalifu alayya. Isije mmoja akasema tumfanyie hivi, kusanyikeni nyote muje na kauli moja, tumpige mawe, tumpige mawe. Haya, kusanyikeni tena. Washurakaukum, wakusanya wale mnaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na mnaoabudu pamoja na Allah katika majini, katika watu, hao masanamu wenu mnaosema kuwa ni miungu, yote ikusanyeni pamoja, iwasaidieni nyinyi. Thumma la yakun amrukum alaykum ghumma ay la taktumu, msifiche kitu, msiende usiku usiku mkakaa mwanipangia, fanyeni wazi wazi kuwa leo twenda kumdhuru Nuh, wazi wazi, nishawapa ruhusa. Thumma qudhu ilayya i'damuni, alafu muniue kama kweli, wala tunzirun, wala msinibakishe, la tumhiluni. Je, waliweza? Wallahi lam yastati'u abadan, hawakuweza kumdhuru Nuh alayhi salatu wassalam. Na ndio maana baadhi ya ahlul ilmi wakataja kuwa katika muujiza ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Nuh alayhi salatu wassalam ni hii tahaddi aliyowapa jamaa zake. Kasimama katika uso wa kufaru, katika umma wake waovu ambao wamwambia tutakufanya hivi, tutakufanya vile, asimame mbele yao awaambie wazi wazi, haya fanyeni na washindwe. Nuh alayhi salatu wassalam, kama tulivyotaja, alipopewa habari kuwa hawataamini katika jamaa zako isipokuwa wale walioamini, katika yale aliyosema, qala rabbi inna qaumi kadhabun faftah baini wa bainahum fatha. Ya Rabbi, jamaa zangu wamenikadhibisha mimi, hukumu baina yangu mimi na watu wangu, bimaana wateremshie adhabu hao kwa kunikadhibisha mimi. Wanajini wa man ma'iya min almu'minin, kisha uniokoe mimi na wale waliokuwa pamoja na mimi katika waumini. Na katika sura Nuh, وقال نوح ربي أو قال نوح ربي إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارة ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. Awapiza, usiwazidishie madhalim hao isipokuwa upotofu juu ya upotofu waliokuwa nao. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu watu wa Nuh katika suratul Qamar, asema kadhabat qablahum qaum Nuh fakadhabu 'abdana وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. Akamuomba Mola wake mlezi, ya Rabbi, mimi mmeshindwa, inni maghlubun fantasir, Ninusuru. Hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala sema fafatahna abwaba as-samaa'i bima'in munhamir, na ndio adhabu aliyoadhibu nayo watu wa Nuh. Na katika sura as-Saffat Allah subhanahu wa ta'ala sema walaqad nadana Nuhun falani'mal mujibun, alituomba Nuh alayhi salatu wassalam na wabora walioje tulikuwa sisi katika kumuitikia maombi yake Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Nuh alipomaliza kutengeza lile jahazi, na wakati atengeza lile jahazi jamaa zake wapita pale, wayasna'u alfulk, Nuh atengeza jahazi, na ndio jahazi la kwanza kabisa kutengenezwa katika huu ulimwengu. Jahazi la kwanza, sawa captain, la kwanza la Nuh. Sawa captain gani yuko pale? Jahazi la kwanza kabisa lilotengenezwa latengenezwa na Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa jamaa watizama hiki chombo sichatembea baharini hapo atengeza wapi hapo? Nchi kavu. Alafu kubwa kubwa namna hii, kama tuseme kwa mfano mtu atatengeza chombo cha baharini basi chaweza kuvutika kikaburutwa mpaka baharini, basi dude lote hili walitengeza nchi kavu. Wewe istihza sasa, sakhiru minhu, umekuwa seremala, sijuzi ulikuwa mtume, sasa ulikuwa seremala, wafanyie istihza. Nuh alayhi salatu wassalam waangalia, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Wallahi hivi ndivyo walivyo watu wa batil mpaka leo, hata katika Uislamu watu wa batil huu ndio uslubu wanaotumia kufanya maskhara na istihza na watu wa haki siku zote. Kwa hivyo akimwona mtu amevaa kanzu yake amenyanyua hivi kidogo, amfanyie istihza. Akimwona mtu ameweka ndevu, amfanyie istihza. Hasa mijitu ya bid'a yapenda kufanya istihza, kwa sababu dini yao ni mchezo. Wajua aslan dini ya watu ambao wafanya mchezo mchezo katika ulimwengu, wewe uliona wapi ibada mtu yacheza? Ati ibada hii ibada mtu yuacheza, ona ibada gani sasa hii? Si ibada za kina nani hizi? Shaka Zulu wataka kuzitia kwenye dini, mambo ya kininio ya kimahando mahando yale mtakuletea katika dini ya Allah. Sasa kwa kuwa wao wana mchezo mchezo hivi katika dini ya Allah, wafanya mchezo, wakiwaona watu wa haki wako katika jadda, wasimama katika ibada kisawasawa, wafanya maskhara na istihza. Wallahi mpaka ile swala wanaoswali watu wa haki, kwa kuwa wamwiga Mtume sallam katika ile swala, pia ufanywe istihza, wafanye istihza. Na nyinyi mtaona Ramadhani watu waswali tarawih dakika 15, raka 21, dakika 15 shamaliza. Kisha kiamba lakini kule mashallah watu waswali hivi na hivi. Nenda tu wewe, kama usikii choo cha kutoka wewe, ukiinama hivi wenuki tena, kama utapiki wewe, kama uchafuku na roho, yani wafanye istihza, wala hawajali. Na wao wakitoka kwenye tarawih ile inama inama, maliza maliza, piga ua, twende. Wakitoka nje ndio kucheza dhumna. Sinawaambia mimi jamaa wa michezo hao. Nyinyi ngojeni Shaabani ifikie nusu hivi kwenda mbele, mtaona makera ndio kukutwa kukutwa sasa. Yaani nyinyi hamna adabu, mmekosa siku zote hamchezi mpaka ifike mwezi wa ibada ndio watu sasa waanza kuvumbua vumbua michezo ya kila aina. Karata zitakwenda kununuliwa. Na nyinyi angalieni yale maduka yenye kuuza hivi vitu sasa hivi ndio waanza kujaza stoki. Keram, makarata, sio madrafti, manini, ludo, sio vitu gani. Watu wazima usiku wao wasikia kwa vigelegele ati watu waoana wacheza karata. Mtu mzima mpaka thuluthu al-layl al-akhir jamaa wacheza karata. Sasa huyu akimuona mtu yuko sawa sawa katika ibada atafanya nini? Atafanya istihza, kwa sababu yeye maisha yake mwenyewe hayuko serious. Jitu la machezo tu. Na bid'a ndo zinaofanya watu. Ndio nawaambia siku zote watu wa batil hupenda kufanya maskhara na istihza na watu wa haki. Na hili liko. Kuna wengine wamepita mipaka na kuna wengine kila mmoja na kwa kadri alionayo katika maskhara. Sakhiru minhu Walimfanyia maskhara Nuh alayhi salatu wassalam. Ulama wataja hapa kwa mambo mawili ambao tushayataja. Mwanzo wasema walikuwa wakimwambia ya Nuh, qad kunta nabiyan fasirta najjaran fasakhiru minhu, ulikuwa mtume sasa umekuwa seremala wewe. Na maskhara mengine wakifanya ya Nuh kuhusu lile jahazi, kwa nini alitengeneza katika nchi kavu? وكان نوح عليه الصلاة والسلام بكل ثقة ويقين يقول لهم إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون, endeleeni kufanya maskhara kama vile mnavyonifanyia mimi maskhara na sisi maskhara, na sisi pia tutawafanyia hivyo hivyo. Na hakuna raha kama yule ambaye ndio yafanya maskhara wa mwisho. Si nyinyi mwatuchokoza, basi ngojeni ifikie wakati wenu, sisi hatuna haraka. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun, hivi ndivyo wanavyokuwa. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladhallun wama ursilu alayhim hafidhin. Allah subhanahu yawma alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun. Hata nyinyi pia mna msemo wa Kiingereza usema he who laughs last laughs best, wa mwisho kabisa unabakia huyo. Onaje adhabu iwashukia, eh? Maonaje adhabu huko bana, ndo wafa wenda. Na watu wa peponi watakuwa peponi, wale waliokuwa wakiwadhulumu katika watu wa batil na dhulma na kufar watakuwa wakiadhibiwa. Wakitaka kuwaona watu wa motoni waambia njooni. Yule pale wamuona alikuwa akikufanya nini yule? Basi watu wa peponi watakuwa wakiwaangalia wakizidi kustarehe. Ile starehe yazidi vipi? Sababu siku zote mtu akimwona yule aliyemdhulumu, aliyemfanyia maovu, aliyemfanyia nini, sasa iwateseka, asema alhamdulillah, muona hii ndiyo jaza yake. Falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, sababu wao duniani walikuwa wakiwacheka. وكان نوح عليه الصلاة والسلام كما قلت لكم بكل ثقة ويقين يقول لهم إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. Kamwacha Nuh وصنع السفينة, akawatengeneza safina, jahazi. Wataja baadhi ya maulama wa tarikh, ingawa hili halina dalili kuwa jahazi alitengeneza kwa miaka 40, tengeza jahazi tu. Na wengine wataja kuwa alipanda miti, ile miti ikakua mpaka ikawa miti ya kutoa mbao, kisha akaikata akatengeneza mbao zile kajenga. Na hizi zote ni riwayat za Bani Israil, Israiliyat, la nusaddiquha wala nukadhibuha, Allahu a'lam ikiwa ilitokea kwa miaka hiyo. Almuhim, Nuh alayhi salatu wassalam bana safinatan adhima, shajenga sasa jahazi kubwa, akaweka sehemu tatu, yani level tatu, chini, katikati na juu. Waja'ala at-tabiq as-sufli lid-dawabi wal-wuhush, ile tabaka la chini kabisa likawa ni la wanyama, min kullin zawjaini ithnaini, mume na mke, mume na mke katika wanyama. Sasa fikiria kuna wanyama wangapi katika ulimwengu, ile jahazi litakuwa kubwa kiasi gani? Kubwa. Kwa chini wakaweka wanyama. Watabiqu al-awsat lilbashar alladhina amanu ma'ahu, wale walioamini pamoja na Nuh wakawa katikati. Watabiqu al-a'la lituyur, na sehemu ya juu ndio wakawa ndege aina mbalimbali wako juu ya jahazi. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Nuh alayhi salatu wassalam kutengeneza ile jahazi na kulitimiza, qala hatta idha jaa amruna wafarat tanur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana. Na pia abebe jamaa zake, ahli zake, isipokuwa wale ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwao alikuwa nani? Mkewe Nuh alayhi salatu wassalam na mtoto wake, kama tutakavyoona biidhnillah ta'ala tutapozungumzia adhabu aliyoadhibiwa nayo watu wake. Wama amana ma'ahu illa qalil.
Hawakuamini pamoja na Nuh alayhi salatu wassalam isipokuwa wachache. Kwa hivyo hawakuamini isipokuwa wachache, na amekaa akawalingania katika miaka 950, alfu kupungua 50. Wama amana ma'ahu illa qalil. Sasa usiwe na huzuni unapolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na hawakuifuata haki isipokuwa watu wachache, bali usihuzunike hata akiwa hakuna hata mtu mmoja aliyekubali haki, sababu pia wako mitume wa Allah ambao walilingania katika njia ya Allah hawakufuatwa hata na mtu mmoja. Mtume wa sallam asema wayati nabii wa laysa ma'ahu ahad, siku ya kiyama atakuja mtume katika mitume wa Allah hana mfuasi hata mmoja, kwa sababu jambo la kuongoza liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Hata ukakaa muda mrefu kiasi gani. Tizama mfano mzuri huu wa Nuh alayhi salatu wassalam, na yeye ni mtume wa Allah, amekaa muda mrefu, tena alikuwa mkweli katika da'wa, alikuwa na ikhlas katika da'wa, na pamoja na haya ma amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja na yeye isipokuwa watu wachache. Kwa mtu asiwe na huzuni ikiwa watu hawatokubali haki, hata kama hakupata hata mtu mmoja au amepata mtu mmoja, wawili, watatu, yafrah anna Allah subhanahu wa ta'ala hada hadha alwahid ala yadayhi. Mwanzo afurahi na ashukuru kuwa Allah amemuongoza huyu mtu mmoja kwa kupitia mikono yake, na hii ni khairi kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama tulivyotaja, ametaja mitume wale waliopita, wayati nabii wa ma'ahu ar-rajul. Mtume wa Allah ana mtu mmoja, wengine wana watu wawili, wengine laysa ma'ahu ahad. Ibrahim insha Allah ta'ala tutakuja kumzungumzia katika kisa chake. Allah subhanahu wa ta'ala sema faamana lahu Lut, faamana lahu Lut. Lut ndo aliyemwamini Ibrahim alayhi salam, pamoja na kuwa tangu na hapo na Lut nani ni mtume wa Allah alayhi salatu wasalam. Fadhakaru anna Ibrahim alayhi salam lam yu'min bihi illa Lut wa Lut an-nabi. Asemaje? Na Ibrahim amesimama peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Ibrahima kana umma, peke yake umma. Kwa si katika mikono yako wewe watu kuongoka, wewe ni juu yako ufikishe. Anayeongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukisimama katika haki wewe ni umma, qudwa, kama alivyokuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Idadi ya wale walioamini pamoja na Nuh alayhi salatu wassalam, wanawavyuoni wa tarikh wataja idadi mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake wama amana ma'ahu illa qalil. Vitabu vingine vasema lam yatajawazu 80 min rijal wa nisa, hawakupita watu 80 katika waume na wake. Wengine wasema 83, wallahu a'lam bi'adadihim, lakini yatutosheleza sisi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala wama amana ma'ahu illa qalil. Kwa hivyo wakapanda juu ya jahazi, wakajaa wanyama pale ndani, chini na juu ndege wakajaa, mpaka Allah akasema fil fulki almashhun, ay shahanu fiha shahnan, ilikuwa lile jahazi limejaa, kama ni wale wanyama wamejaa kabisa, alfulki almashhun. Na hili jahazi wale walioko ndani yake peke yao ndio watakaosalimika. Yoyote ambaye yuko nje ya lile jahazi ataangamia, kama tutakavyoeleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza watu wa Nuh biidhnillah ta'ala. Hiyo ndio tutakaomalizia katika kuzungumzia kisa cha Nuh alayhi salatu wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.